Karibu. Ha, Juma.
Kipenzi changu, niandalie maji nioge chapu, nahitaji kupumzisha mwili.
Sawa kipenzi changu, naenda kukuandalia. Hata hivyo umechoka, ni mbali sana nyumbani jamani. Sasa hivi naenda kukuandalia. Ah, lakini kama sielewi elewi hivi, mbona anaonekana yuko tofauti? Au anawaza kuhusu ile pesa aliyoambiwa nyumbani. Lakini huyu mtu mwenye pesa zake atawazaje? Mi ana na mimi naye si sijielewi. Yule ana mipesa mingi kama anavyoongeaga mwenyewe. Yule ana pesa. Lazima pesa. Tena leo hii atasema, "Oh baby, peleka nyumbani." Jamani, yaani hapa lazima nipige pesa. Mimi ndio ana. Ni mwendo wa pesa tu basi.
Hapa naona kama kuna jambo haijakaa sawa. Hii jambo ya pesa kwa huyu baba mkwe, mbona kama silielewi hivi? Sasa kama baba mkwe alichukua pesa kiasi cha milioni 12 na nyumba yake hata haifiki milioni 4, mimi nadhani hili swala likoje sasa? Huyu aliwapa pesa, mbona kama walimuuzia tayari kwa bei nzuri sana, alafu anahitaji mimi tupeane na yeye pesa milioni 12. Mbona pesa mingi sana hiyo? Au kuna jambo haliko sawa kwa huyu baba? Nahisi kuna jambo ananichezea, anataka kunifanyia mchezo wa pesa mimi. Hapana, hii kitu itabidi niiangalie vizuri, tena niangalie vizuri sana. Nataka kupigwa pesa hapa na huyu baba. Acha nije niulize bibi yangu Ana, tuweze kusemeana vizuri kuhusu hili swala la pesa, maana kama linanichanganya changanya mie silielewi vizuri aise. Ati sasa nataka kuporomoka, kama nitatoa pesa kiulaini hivi, bado sijatoa mahali. Acha nije nisemezane na bibi yangu, tuone tunafanyaje. Inawezekana huyu baba anaomba pesa, bibi yangu hajui hii, maana kama anajua mbona itakuwa tabu hii.
Juma, kulikoni tena?
Hamna kitu, hamna kitu. Salamu alaikum. Salamu alaikum shemeji. Shemeji, salamu alaikum.
Shemeji. Waalaikum salam. Shumile, kulikoni? Hebu naomba unielezee. Maana sielewi elewi hapa, naona mapicha picha tu.
Ni kweli, ni kweli kama unavyoona kwa kweli. Wala sio mapicha picha, ni watu kabisa, tuna damu zetu na nyama zetu na mifupa yetu. Kwa hiyo tuko vizuri na hamna tatizo, na ni jambo la kheri kabisa. Tuko vizuri kwa kweli, ila sio kwa ubaya. Kuna jambo tu tumekuja hapa kulizungumzia, limetuleta. Kwa hiyo Madam Sofia, wala usijali, kuwa na amani. Madam nipo mimi kamanda, hakuna kitakachoharibika, na kuhakikishia.
Ah, Shumile bana, taniwa mwenzio kwa kicheko. Mi sikumaanisha eti nyie hamna damu, sijui midori, sijui mapicha picha. Hapana. Mi sikuelewa ujio wenu, maana haijawahi kutokea. Yaani mmeni surprise.
Alichosema Nshomile ni kweli. Ni kweli kabisa alichosema Nshomile madam. Madam mweni hivyo, ni kweli Madam Sofia, ni kweli.
Ah, basi sawa. Lakini siwezi kuwaruhusu tufanye mazungumzo. Nyie ni wanaume. Subirieni kwanza nimwite mme wangu kipenzi. Yeye ndo aje atoe ruhusa ya kuendelea na haya mazungumzo kama atakubali au la. Lakini pia ni vizuri zaidi mkazungumza shida zenu na yeye akiwepo ili afahamu ni kitu gani kinaendelea. Baba Kijacho, Baba Kijacho, njoo basi, kuna wageni kipenzi.
Labaika.
Ehe, mabinti. Abe madam.
Sasa naombeni mnisikize kwa umakini. Najua mmekuja kutafuta kazi na sisi tumetoa hizo nafasi za kazi. Mi na imani kabla hata mjafanya interview mmeshafaulu, maana CV zenu tu nimeziona. Lakini naombeni sasa mnisikilize. Mtakapopata kazi hapa, muwe makini sana na wanaume wa hapa. Mwanaume yoyote akitokea kukutongoza, lazima unifikishie mimi taarifa, maana mimi ndo madamu wenu, mimi ndo msimamizi wenu. Sijui mmenielewa kwanza hapo? Tunaelewana? Lakini sheria ya kwanza, naombeni jamani mnisikize kwa umakini, tusije tukalaumiana huko mbeleni. Sheria ya kwanza, ukitongozwa na mwanaume yoyote yule, lazima uje uniambie hadi na maneno aliyokuambia na jina lake pia. Sheria ya pili, ukiwa unazungumza na mfanyakazi wa hapa wa kiume, inatakiwa uinamishe macho chini, ukiwa unajua tu huu ni mchumba wa mtu ama ni mume wa mtu. Si tunaelewana jamani? Na hautakii kumlegezea sauti, uongee naye kwa ukakamavu. Mimi ndo Angel jamani, mapema nimeshajipodoa, si ndo maisha sasa. Sio kule nikokuwa nafanya kazi, unapauka utafikiri unauza udaga. Lakini sasa hivi mapema nishaoga, nishajipodoa, namsubiria tu kipenzi changu aje tule, nishavisha chakula kitamu.
Mheshimiwa, karibu sana, karibu sana. Haya ndo maeneo yetu ya kujidai. Asante, asante sana, asante sana. Hata mimi nimeona. Nadhani karibia kila mtu anakufahamu hapa. Wewe ni mtu ambaye unajulikana sana, yaani kila mtu anayekuja hapa anakusalimia anakufahamu. Asante sana, nimejisikia amani. Nafurahi kukutana nawe tena kwa mara nyingine. Niambie, niambie rafiki yangu, niambie. Usijali, usijali. Sasa kuna jambo moja nilihitaji nikuambie. Nahitaji nikuambie kwamba unajua maisha haya ya kazi yanahitaji mahusiano makubwa sana baina ya mtu na mtu, na pia utafutaji una mbinu nyingi sana mheshimiwa. Mimi nikiwa kama rafiki yako nina kila sababu ya kukuambia mbinu zenyewe za utafutaji. Unajua huu mji wetu una mambo mengi sana, na kama unavyojua mambo hayo inabidi uendelee nayo hivyo hivyo, ili mradi usivunje sheria za nchi, lakini huku ukitafuta kipato taratibu. Najua wewe ni afisa, utakuwa unajua nini namaanisha, na umezunguka maeneo mengi kabla hata kupata chuo kikubwa kama hiki. Kuna kitu kinaitwa mahusiano na utafutaji wa pesa kwenye jamii inayokuzunguka. Sijui hilo naliamini kwanza, rafiki yangu. Ndio. Unajua pia kulingana na jamii zetu zinazotuzunguka, yani huwa zinatulazimisha tuwe kwenye mazingira ya kuchuma kipato kwa njia nyingine. Kwa hiyo hilo nalifahamu sana. Unajua nina miaka kadhaa sasa nafanya kazi, nimeajiriwa na serikali. Kwa hiyo nafahamu sana na nimefikia hatua kwamba nashukuru Mungu baada ya kufanya haso za muda mrefu sana nimepata bahati ya kuweza kupata nafasi ya kuwa Regional Commissioner Police. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia na nafurahia pia. Kwa hiyo najua mambo mengi sana na najua mambo kwenye mji yanahitaji hivi na hivi hapa na pale ili kupata kipato kama kawaida. Hilo nalifahamu sana rafiki yangu. Niambie sasa kuna jipya gani ambalo umelipata unaona kwamba linaweza likanifaa mimi nikapata kipato cha pembeni. Niambie, wewe najua ni mwenyeji wa huu mji na unafahamu vitu vingi sana. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kukutana mtu ambaye ni mwelewa na anauelewa mpana sana sana. Ni kwamba kuna jambo ambalo mimi nimelitengeneza, jambo lenyewe ni jambo lenye kipato kikubwa. Nachoshukuru ni kwamba umelijua moja kwa moja kwamba ninalenga kitu gani. Ninachokilenga wewe upate, mimi nipate, na sote tunufaike. Na kwa nafasi yako ni jambo dogo sana, jambo dogo sana, kiasi kwamba mtu akikisha kuona tu au kitamka kauli moja tu, mtu kashatoa mizigo ya kutosha. Sasa uniruhusu sasa niendelee kufanya huu mchakato ili uyaone matunda yake. Usiniruhusu niongee sana, niruhusu nifanye vitendo ili uone pesa itakayopatikana. Leta habari.
Kwa hiyo mama, tunafanya sasa kuhusu kazi? Mi naona hata ulishughulikii kabisa mama, naona tuna mambo yako. Hivi mama, unategemea hizi hela zikiisha ambazo ninazo, tutakula nini mama? Mbona mama unasahau?
Sio kwamba mwanangu eti mimi sifuatilii au nahisi kama labda mimi sijui kinachoendelea.
Au mimi sijui kama pesa zitaisha. Mimi najua na inaniuma sana. Huo ni ujinga wako mwanangu. Kazi umeipata kwa tabu, unaanza kuleta umbea umbea. Hicho ni kilichokupeleka. Wewe ulipelekwa na mambo mawili, likabaki moja. Hilo moja lenyewe limekushinda. La kuwa tu na Kazola lilikushinda. Aya, kukaa tu mdomo wako kimya, ukaona ulete umbea umbea wako. Haya, ona sasa mwanangu. Sijui sasa tutafanyeje. Mimi nilienda pale kazini, nikaambiwa anauguza mke wake. Alafu nahisi Kazola anampenda sana mke wake jamani. Yaani mwanangu ungepata hiyo bahati, tungekula bata sana. Lakini ishazali toto lipumbavu lijinga lijinga. Linajua umbea tu, halijui hata kufanya kazi. Nikaambiwa nitarudi siku zingine. Kwa hiyo mimi kosa langu ni nini sasa na wewe? Tena mimi uniache. Hapa penyewe na mawazo ya kutosha mwanangu.
Ah, kumbe mimi ni mpumbavu. Nilijinga eti wakati mimi ndo nakulisha wewe. Sawa kabisa mama, sawa. Aya, we mwenye akili timamu, mbona ulitelekezwa na mme wako ukakimbiwa? Kazi kuona ya wenzio tu. Ni bora mama unanyamaza tu, mimi unanikela bana. Ah.
Umeanza maneno yako ya kashfa eti mwanangu. Umeanza maneno yako ya kashfa na kuuliza. Ayo unahisi baba yako alikuwa ni mwanaume sasa. Nilikuwa nimeolewa na kichaa. Ni bora hata alivyoniacha. Tena usinikumbushe.
Basi sawa shoga yangu, yaishe. Sasa shoga yangu, ufanye ule mpango sasa wa kazini. Unajua nataka nirudi. Nikirudi nitafanya kazi zaidi ya punda mwenye njaa.
Usinikumbushe Manara jamani. Hayo ni maneno ya mkosaji. Labda sio wewe Queen naye kufahamu.
Moyo, tulia, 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 tulia moyo. Acha, acha, acha. Acha, acha usinizalishe, acha. Nishasahau mambo ya Sofia. Acha, nishasahau, acha, acha, acha.